Kazi ya Karia ni kumpata mtu aliyejigeuza kuwa roboti. Anachukua panga na kuanza kuwakagua mmoja baada ya mmoja. Lakini hata kama Karia alitafuta kwa bidii kiasi gani, hakuweza kupata chochote kisicho cha kawaida. Wakati huo huo, akiwa amesimama kando yake, Jack ambaye ni binadamu halisi alikuwa akitoka jasho jingi kwa uoga. Jasho lilitiririka kwenye paji la uso wake. Lakini Jack alijilazimisha kubaki mtulivu, akificha ishara yoyote ya kuwa na wasiwasi. Karia anataka kuharakisha utafutaji huo. Wazo fulani linamjia ghafla. Anawaamuru roboti wote wageuze kichwa kwa wakati mmoja. Lakini Jack hawezi kufanya hivyo. Karia aligundua mara moja kuwa kuna kitu kibaya. Katika wakati huo mmoja, Jack anagundulika. Karia alikimbia mbele na kusukuma bunduki moja kwa moja kwenye mdomo wa Jack. Hali ilikuwa ya wasiwasi na ya kubana pumzi. Wakati Karia alikuwa karibu kufyatua risasi, kikundi cha wanajeshi kilivamia ndani. Wanamshambulia roboti huyo. Karia anajibu mapigo mara moja. Anawaamuru roboti wote watengeneze duara la ulinzi. Wanajeshi walipigwa na butwaa kabisa. Kabla hawajachukua hatua, roboti hao wanaanzisha shambulio kali la kushtukiza. Ndani ya sekunde chache zaidi ya nusu ya wanajeshi wanaangamizwa. Kisha roboti huyo alivunja safu za ulinzi na kujaribu kutoroka eneo hilo. Lakini jeshi lilikuwa tayari limeandaa mtego. Walijaribu kutumia vioo vya kuakisi ili kuvuruga mfumo wa uoni wa roboti huyo. Akiona hali hiyo ikiwa inazidi kuwa mbaya na isiyoweza kudhibitiwa, Karia anabadilisha mbinu haraka. Anaziagiza mashine zake kuharibu kila kioo. Roboti hao walianza kuchukua hatua mara moja na kuvunja vioo hivyo. Wanajeshi walifyatua silaha nzito, lakini bado hawakuweza kuwazuia. Hasira za Karia zinalipuka. Katika wakati unaofuata anafanya maamuzi ya kichaa kabisa. Karia anawaunganisha roboti wote pamoja na kutengeneza joka kubwa la chuma lenye urefu wa zaidi ya mita 100. Lilianza kujinyonga nyonga likiwa linajiandaa kuanza shambulio kali la kujihami. Komenti kama unahitaji mwendelezo.